Ebana, swali kubwa kwa Watanzania wengi mpaka sasa baada ya tu ya taarifa za kuaga dunia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba je, ni nani atakuwa mrithi wake na ni nani ataliongoza taifa la Tanzania kama rais? Nimefuatilia kwa mujibu wa kituo cha habari cha BBC leo asubuhi, wameandika hivi: endapo kiti cha urais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzuru, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki kwa kipindi cha miaka 5. Hii inaelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 37. Mama Samia atakuwa rais wa sita wa Tanzania na wa pili kutokea upande wa Zanzibar. Rais mwingine aliyetokea Zanzibar alikuwa rais wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi aliyetawala kwa miaka 10 kutoka mwaka 1985 mpaka 1995. Kwa mujibu wa kifungu hicho cha 37, baada ya kula kiapo cha urais, atashauriana na chama chake cha siasa ambacho kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi CCM. Rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kura zisizopungua 50% za wabunge wote. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simoni.